Asante kwa kuendelea kuifuatilia Uhondo TV. Karibu kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa taarifa mbalimbali. Taarifa ambayo niko nayo wakati huu ni kutoka katika klabu ya Yanga. Taarifa hii inamuhusu mchezaji wao Haruna Niyonzima, ambapo taarifa zilizopo zinaeleza kuwa ameweza kupata ajali. Taarifa inaeleza kuwa kiungo wa kimataifa wa Rwanda anaichezea Yanga Sports Club Haruna Niyonzima amepata ajali akiwa kwao Rwanda alipokwenda kuitumikia timu yake ya taifa katika michezo ya kuwania kufuzu AFCON 2021 dhidi ya Cape Verde. Niyonzima akiwa na rafiki zake watatu katika gari waligongwa na gari aina ya Fuso upande wa kushoto. Haruna na wenzake wote wamefanikiwa kutoka salama, ila gari ndiyo imeumia vibaya. Niyonzima amethibitisha kupata ajali hiyo kupitia Mwanaspoti na amesema kuwa anarejea kazini hapo kesho. Kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga, nayo pia imeweza kuthibitisha kuhusiana na taarifa za Haruna Niyonzima kuweza kupata ajali, ambapo imeweza kusema kuwa ni kweli taarifa zilizopo ni kweli kwamba Haruna Niyonzima ameweza kupata ajali, na hayo wameweza kuyajibu ama kuzungumza wakati wakizungumza na waandishi wa habari hii leo katika mkutano wao na waandishi wa habari.
Last but not least, I would want to mention that we had reports that one of our players in Rwanda, Haruna, was involved in a car accident. We want to assure you that he's safe. He was unharmed in the incident. We are in touch with him to ensure that we can make arrangements and ensure that everything is well on his side. So we want to confirm that yes, it's true. He was involved in an accident, but he was not hurt at all. So we thank God for his safety, and we look forward to seeing him in the field of play.
Hiyo ni taarifa kutoka katika upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mchezaji wao Haruna Niyonzima. Kwa taarifa zaidi endelea kwa karibu nasi Uhondo TV. Kumbuka tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti.